Mimi ni moja kati ya watu ambao wanaamini kama ningekuwa niko kwenye nafasi kwenye FIFA ya kufanya mabadiliko, natamani national team ihusishe watu wote wazawa na watu wenye asili ya taifa husika.
Mm. Mhm.
Unajua kwa sababu gani?
Hadi kocha.
It doesn't make sense to me kuwa na kocha, kwa mfano just for good.
Mm.
Moja kati ya makocha ambao walifanya vizuri kwenye time yao tukiwa nao hapa nyumbani alikuwa ni Marcio Maximo.
Maximo, yes.
Sawa. Kuna siku moja tulicheza hapa mechi ya kirafiki na Brazil wakati wanakwenda Afrika Kusini kwenye kombe la dunia. Marcio ni Mbrazil.
Mhm.
Anafundisha timu ya taifa ya Tanzania inacheza dhidi ya Brazil. Unapigwa wimbo wa taifa wa Brazil anaimba.
Umeona sasa?
Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo mimi huwa nafahamu hakuna shida yoyote kwa mujibu wa kanuni na taratibu tulizonazo, lakini mimi ni moja kati ya watu ambao wanatamani hata daktari wa timu yetu ya taifa awe Mtanzania, mpishi wa timu ya taifa awe Mtanzania.
Mm.
Unanielewa? Leo tuko na Hemedi Morocco, tumefuzu kwa fainali za AFCON. Unajua tafsiri yake ni nini? Tungekuwa na makocha wazawa ambao wako Simba, wako Yanga, wako Azam. Maana yake hawa makocha wamekuwa wamecheza Champions League zote. Wamefika group stage, wamekwenda kwenye quarter finals na nini na vitu vingine. Hawa watu kama wanacheza huku ni rahisi kuja kuwatumia kwenye national team. Yaani tungekuwa na option nyingi za kutumia. Unakumbuka wakati tumeanza hii safari ya kufuzu AFCON, tulikuwa tunamtumia Salim kutoka pale Simba. Na tulikuwa tunalalamikia sana shida ya magolikipa kuwakosa. Magolikipa wetu wenye uzoefu na exposure kwenye international platforms wote wanacheza Simba, Yanga na Azam, kwa sababu ndio timu ambazo zina consistency ya kucheza huku.
Mm.
Na tukitaka kuwa wa kweli ni Simba na Yanga. Azam amekuwa ni kidogo anaingia na kutoka, wanamnyoa nywele anaondoka yani. Unanielewa?
Mm.
Lakini hatuwezi pia kukwepa umuhimu wake na mchango wetu. Tafsiri yake ni nini? Tungekuwa na magolikipa wengi wazao wako Simba, Yanga na Azam, maana kwenye national team tusingekuwa na shida yoyote.
Yeah.
Kurudi kwa Aishi, sio tu wachezaji wamekuwa na confidence, hata watazamaji.
Mm.
Yaani bila kujali Aishi yuko kwenye form au hayuko kwenye form, as long as Aishi Manula, as long as Aishi Manula yuko kwenye kikosi cha kwanza, kila mtu anakuwa na amani kwamba anajua goalkeeper, goli letu linalindwa.
Una wasiwasi eh. Mm. Tunaye golikipa bora, yes.
Hawa watu siku wakirudi, hizi budget hizi wanazopewa makocha hawa wa kigeni wanaofundisha Simba, Yanga na Azam, tukirudi tukiziinject hizi kwa wazawa na tukawaheshimu na tukawapa space, tunaweza tukaona makocha wengi ambao wanaenda robo finali za Champions League, nusu finali, group stage, wazawa ambao watatupa options nyingi sana tunapomtaka kocha wa national team.
Mm.